Tufiki mbali,
Na Simba.
Sasa tumejipata.
Bana, huyu ni Zuchu, yani Zuhura, binti ambaye basi kwa hivi sasa inasemekana au ndio tunayoyaona kwamba ana mahusiano na Diamond Platnumz. Katika swala zima basi la production ya hivi sasa kuna ngoma inaitwa Wale Wale. Ngoma hii ina maudhui au ina characteristics kama ile ngoma ya Fina, sisi ndo wale tuliosaidiwa. Yani ni kama wamechukua idea ya Fina wameileta katika njia tofauti. Idea kugongana sio mbaya, ila amesema kwamba toka kununua gengeni saizi tunanunua supermarket, so mchezo. Hata kumaanisha kwamba sio mchezo. Wale Wale challenge kidress zawadi kutoka kwa Maidada Diva the Boss. Kwa namna moja au nyingine, Zuchu kwa hivi sasa anajivunia kile ambacho kimekuwa kikifanyika au maisha yake yalivyokuwa na maendeleo kwa namna moja au nyingine. Katika maisha ya kwake Zuchu kwa hivi sasa kuna utofauti kidogo, kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa wananunua katika magenge vyakula vya hapa na pale, lakini kwa hivi sasa wananunua supermarket. Hiyo ni grade moja, yani kuchukua vitu ambavyo ni fresh na kuhakikisha kwamba maisha yao basi yanakuwa kidogo ni quality na standard za hali ya juu. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo basi inagusia maisha yake ya nyuma, lakini pia hata maisha yake ambayo ni ya hivi sasa. Bana, Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akionyesha utofauti katika swala zima la production hii ya Tanzania. Uwekezaji wa kwa Diamond Platnumz umekuwa tofauti kwake Zuchu na tofauti na wasanii wengine pale WCB. Mfano, msanii ambaye anafanya vizuri katika lebo ile basi ya WCB basi ni Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Mbosso. Ukiachilia mbali na hilo, ukiachilia mbali kwamba D Voice anakuja vizuri kwenye game, lakini sio kwamba ana uwezo ule ambao Zuchu ambao basi amefanyia uwekezaji mkubwa wa namna hiyo, kwa sababu Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo busy zaidi na kuhakikisha kwamba uwekezaji wake ambaye upo kwa Zuchu basi anahusisha pia na mahusiano, maana amegundua kwamba akihusisha na mahusiano watu wengi ndio wanafuatilia, tofauti na kwamba akifanya ile okay, ngoja mimi hapa nimwache awe msanii kama msanii mwingine. Hiyo imekuwa tofauti kidogo. Lakini kwa wasanii kwa mfano kama Lavalava ndo kabisa amekuwa kama vile msanii ambaye ametoka nje ya lebo ya WCB. Hii ni kitu kingine kabisa kwake Diamond Platnumz, kwa sababu uwekezaji wake umekuwa hauna manufaa kwa kijana yule. Basi bana, mimi naweza nikasema kwamba pale wanajipatia tu hela riziki ya kila siku, lakini sio kwamba wana unyama ule ambao unakutana nao kwa mwanamke kama Zuchu ambaye kwa hivi sasa anatikisa mji kwa ngoma mbili mfululizo na bado ana lengo la kuachia album. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.